Umewahi kuwaza kuhusu mkahawa ulioko juu ya mikoko pambizoni mwa bahari Hindi? Basi kumbe hili linawezekana katika eneo hili la Watamu, kaunti Kilifi, katika pwani ya Kenya. Mkahawa huu upo juu ya mizizi ya mikoko. Mkahawa huu umejengwa kwa ustadi wa hali ya juu na mabao ya miti na kuufanya kuwa wa kipekee kabisa humu nchini.
Tuliletwa hapa na swala la uhifadhi, kupanda mikoko. Ulikuwa unaweza ukaona the open creek ukiwa pale mahala tumepaki magari, the landing site, ulikuwa unaweza kuona hii open creek, kwa sababu iliyokuwa imebaki ni ile mikubwa mikubwa, kwa sababu ya uharibifu uliokuwa ukiendelea. Uwepo wetu sisi hapa, tukaanza kuipanda hiyo mikoko tukishirikisha hao Kenya Forest Service na Kenya Wildlife Services, kwa sababu haya ni maeneo yao wanaoyalinda. Kupitia hilo tukawaomba kama ingewezekana tufanye biashara hapa ndani ya msitu ili tuwe tunaweza kusaidia hiyo hali ya ulinzi, na tukaonekana inawezekana, ndio tukapewa ruhusa tujenge mabanda, na si mabanda kila mahali, ni tengefu maeneo tu.
Mkahawa huu upo kando sana na nchi kavu kiasi cha kwamba ili kuweza kufikia ni lazima utembee kwenye daraja hili ambalo nalo pia limesukwa kwa mabao, na iwapo mwoga basi itabidi ushikane mkono na mwenzako.
Kwanza ukifika katika maeneo haya yetu, hapo kwa mlango kuna watu haswa, na wale watu ni waelekezi. Inabidi pale ukiingia unapawa taarifa kamili kuhusiana na haya maeneo na ni kipi cha kugusa, si kipi cha kugusa. Manake hata chini hapo, mbali na bodi, ukianguka hapo chini kuna viumbe ambao wanakata vibaya sana, ama unaweza kudungwa na vitu ambavyo ni vibaya sana. Kwa hivyo sharti tukupatie masharti ndio uingie ndani, ukijua kabisa umeingia katika maeneo ambayo ni ujilinde wewe mwenyewe kwanza, ndio wewe ulindwe.
Sasa basi, kinachotia manjonjo zaidi katika mkahawa huu ni sambusa ambazo zimeungwa kwa nyama ya kaa. Ndiyo, kaa yule yule unayemjua mwenye magamba magumu. Vyakula vyote ndani ya mkahawa huu ni vyakula kutoka baharini.
Ni kweli ushangae na ni wengi wanashangaa kwa nini tunatengeza samosa za kaa. Kwanza kitu kile cha muhimu ni kwamba tunataka tujulishe dunia kwamba watu wanajaribu kutoka kwa nyama wanaingia kwa samaki. Kwanza kwa kuangalia ya afya za binadamu, kwa sababu nyama zinatatiza watu wengi. So sisi kama wana mazingira tukiwa hapa baharini tumespecialize sana na mambo ya seafood.
Maajabu na raha mtindo mmoja unapokuwa ndani ya mkahawa huu, kisha maji ya bahari yajae, basi sakafu hii ya mabao inafikiwa na maji hayo ya bahari, hivyo kuzidi kukupa burudani jingine ajabu.